44 katika jumba moja wakijivinjari katika mtaa wa Mountain View Kangemi hapa jijini Nairobi. Katika jumba hilo, bangi, pombe ni baadhi tu ya vitu vilivyopatikana. Anadaiwa kuwaalika watoto hao mama wa umri wa miaka 41 pia amekamatwa. Samuel G. Wainaina na kina cha taarifa hiyo.
Ni katika kituo cha polisi cha Kabete baada ya maafisa wa polisi kuwanasa watoto 44 walipokuwa wakijivinjari katika nyumba moja katika mtaa wa Mountain View, Kangemi.
The house was in a sorry state because in the same house our officers recovered some cannabis sativa, that is bhang. In the same house there was whiskey consumption. In the same house there were used condoms. So it's a very sad moment for us and for the nation.
Vijana hao walikamatwa wakibugia pombe, bangi na nyinginezo, polisi wakisema kwamba huenda watoto hao wa shule walikuwa wakishiriki ngono kutokana na vitu vilivyopatikana katika nyumba hiyo. Ndani ya nyumba hii hali ilikuwa si hali, maafisa wa polisi wakidai kuwa vijana 26 wa kiume na 18 wa kike, wote wakati ya umri wa miaka 14 na 17, walifika hapa kusakata ngoma na pia kushiriki ngono.
All of them are children in need of care and protection. So court case would not be the first option. However, it remains an option. But we are exploring of ways of making these children to be in very safe hands.
Aliyekuwa amewaalika watoto hawa Millicent Kidenji wa umri wa miaka 41 pia amekamatwa kuhojiwa. Kwa sasa mwanamke huyo amezuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Kabete, huku mwanawe ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapa nchini akitoweka. Polisi wanasema watoto hawa walikuwa wametoka maeneo mbalimbali ikiwemo Kiambu, Machakos na hapa jijini Nairobi. Wazazi wa watoto hawa wakielekea katika kituo hiki cha polisi cha Kabete.
I believe parenting is questionable as of now. These children don't come from the same ethnic background, so it cuts across different ethnic communities. And so it is a challenge that as a parent, I would like all parents to sense that there is something that is going on that is not right.
Tukio hili linajiri siku chache tu baada ya wasichana wengine wa umri sawa na huu kutoweka makwao katika hali tatanishi. Baada ya tukio la usiku wa kuamkia leo, sasa wazazi wanangoja hatma ya watoto wao, huku swali la maadili likiibuka. Nikiripotia TV47 kutoka kituo cha polisi cha Kabete, jina langu ni Samuel G. Wainaina.